How to Rise as a Builder. How to Rise as a Builder. Ninajua hili ni neno ambalo Mungu amenipa la mwaka huu la kuwaelekeza na kuwasaidia kutimiza makusudi yake. Na nimesema ya kwamba katika the move of God ambayo imeanza, God want to show himself, to reveal himself to us as a builder. Mungu ambaye anaweza kujenga watu na kuwainua, na Mungu ambaye pia anaweza kutusaidia na kujenga mambo tofauti katika maisha yetu, iwe ni jamii, iwe ni huduma, iwe ni karia, iwe ni biashara. Mungu ambaye ako na uwezo wa kutusaidia kujenga mambo tofauti. Bwana asifiwe sana. Wakati Mungu alipoanza kunifundisha na kujifunulia kwangu as a builder, alitumia sana kitabu hiki cha Nehemiah. Especially unaposoma Nehemiah chapter 6 verse 14 pale kuendelea, utaona vile Nehemiah alivyojenga ukuta. Biblia inasema kulikuwa na upinzani. Remember Tobiah and Sanballat, oh my God, because of what they have done. Remember also the prophetess Noadiah and the rest of the prophets who have been trying to intimidate me. So the wall was completed on the 25th of Elul in 52 days, a record time. And the Bible says, when all our enemies heard about this, all the surrounding nations were afraid and lost their self-confidence because they realized that this work had been done with the help of our God. Yaani maadui na makafiri wote walitambua ya kwamba kazi ya kujenga ukuta haikufanywa na Nehemiah peke yake, ilifanywa kwa msaada wa Mungu. Na nikaanza kuona Mungu na njia tofauti ya kwamba Mungu sio kuponya tu, anatuponya magonjwa, lakini Mungu pia ni Mungu anaweza tukusaidia kujenga. Na inapofika kujenga, ni kujenga katika kila eneo la maisha yetu. Praise the name of the living God. Na kwa hivyo tutaangalia kitabu hiki cha Nehemiah tuone ni mambo gani ambayo yanaweza kutusaidia kuinuka kama wajenzi. Praise the name of the living God. Ni mambo gani Nehemiah alitumia akaweza kuinuka kama mjenzi? Chochote ambacho unataka kujenga, kitabu hiki kinaweza kutupatia strategies, na hizo ndizo tutakazokuwa tunaangalia siku ya leo. Na kwa hivyo tutaangalia katika kitabu kuanzia Nehemiah chapter 1 from verse 1. Nehemiah chapter 1 verse 1. Let us read the last about 4 verses. Nehemiah chapter 1 verse 1 inasema, the words of Nehemiah son of Hakaliah, in the month of Kislev, in the 20th year, while I was in the citadel of Susa, Hanani, one of my brothers, came from Judah with some other men, and I questioned them about the Jewish remnant that survived the exile and also about Jerusalem. They say to me, those who survived the exile are back in the province, are in great trouble and disgrace. The wall of Jerusalem is broken down, and its gates have been burned with fire. When I heard these things, I sat down and wept. For some days I mourned and fasted and prayed before the God of heaven. Hapa tunapoanza kuangalia safari ya Nehemiah, tunaona ya kwamba Nehemiah began by identifying the need. Alianza kwa kuidentify. Maybe wakati nduguye Hanani na wenzake walipokuja kumwambia Nehemiah, ni kama vile unaweza kuwa umesafiri kutoka nyumbani na umeenda pengine mjini, unakutana na ndugu yako, naye ndugu yako anakuuliza uhoro wa muciĩ, Nyumbani kunakaa namna gani? Sasa wakaanza kumwelezea Nehemia. Na Nehemia aliposikia vile ukuta bado haujawahi kujengwa kwa sababu akina Ezra walikuwa wametangulia, lakini kukawa na upinzani na wakaacha kujenga ukuta wakiwa katika msingi. Na kwa hivyo mji ambao haukuwa na ukuta ulikuwa na hatari, ulikuwa na aibu nyingi. Na kwa hivyo wakati Nehemia aliposikia habari hii, he identified a need. Na akaona ya kwamba kuna haja ya ukuta huu ukaweze kujengwa. Every time you want to build, you begin by identifying a need. How do I identify the need? We identify the need depending on how we are wired. All of us, we are wired differently. Kumbuka, Nehemiah sio kwamba hakuwa na kazi. He was the cupbearer to the king. And a cupbearer was somebody who was enjoying the trust of the king. Kwa sababu ukisoma historia ya wafalme, wengine walikuwa wameuawa na servants, wengine walikuwa poisoned. Na kwa hivyo a cupbearer ni mtu ambaye hata angeonja chakula ama vinywaji kabla mfalme hajakula, kuhakikisha ya kwamba they are not poisoned. So huyu ni mtu ambaye ako karibu sana na mfalme, na kwa hivyo alikuwa ni mtu ambaye ni trusted. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba even as Nehemiah was identifying the need, or he was taking the burden of the wall, he was not just in a desperate situation without something to do. And that is why when we identify a need to build, you could even be a banker, but God calls you into business so that you can begin a business, a company, and create employment. Sio kumaanisha kwamba we identify a need because we have nothing to do. But we identify the need because of the way we are wired, because of our divine purpose. The Bible says in the book of Ephesians chapter 2 and verse 10 that we are God's workmanship. For we are God's workmanship, created in Christ Jesus to do good works, which God prepared in advance for us to do. Before God created you, He saw the work that you are going to do. So He wired you in a certain way. Kuna mtu angeambiwa ripoti ambayo Nehemia aliambiwa, lakini akose kusikia jambo lolote, akose kuwa na uzito, akose kuona mzigo ule ambao Nehemia aliuchukua. So ni kumaanisha ya kwamba the need you may identify may not be the same need I identified, because we identified the need depending on the way we are wired to God, so that we can be able to fulfill our divine purpose. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na kwa hivyo Nehemia aliposikia habari hii, yeye hakuchukua ni kawaida. Aliichukua kwa uzito. Aliichukua kama burden yake personally. Alisikia anaweza achilia kila kitu. Wengine tulipoacha kazi, tuliwacha kazi mahali ambapo tulikuwa in a comfort zone. Lakini unatoka in your comfort zone because you have identified a need. Praise the name of the living God. And because you are wired for that need. Praise the name of the living God. So tunapoongea mambo ya kujenga, iwe ni Mungu anakuita mambo ya kujenga jamii, kuta zilizobomoka, misingi iliyoanguka ya jamii, usi expect ni kila mtu atakuwa na the same burden. Ati useme vile tumeita get together, watu wote watakuja, watu wote watafunga tuombe. Ha? Wengine watakuja hapo na karobo yao. Mpaka unawauliza, hamuoni vile mambo imeharibika huku? Tunazika watu ha? Kila wakati. Mwingine haoni.
Na kama anaona hana shida. Praise the name of the living God. Hallelujah. So ni wewe mwenyewe. Usikubali kuvunjika moyo kwa sababu unaona ni kama watu wengine hawachukui mambo yale wewe unaona kwa uzito. Ha? Hawayachukui kwa uzito. Praise the name of the living God. You can be in a worship team. Mwingine kuimba tu ni kwa sababu ako na kipawa. Lakini kuna mtu mwingine kuimba ni jambo ambalo Mungu ameweka na uzito. Kuna mwingine kuhubiri ni kazi, apate mshahara mwisho wa mwezi. Lakini kuna mwingine kuhubiri anatamani aibu ya kanisa iondoke na utukufu wa Bwana uonekane ndani ya kanisa. Praise the name of the living God. So we begin to build by identifying the need. And this need flows from our heart, depending on how we are wired, depending on our passion. Praise the name of the living God. Hakuna kitu kingumu katika maisha kama kuishi ukifanya jambo ambalo haulipendi, kama kuishi ukifanya jambo ambalo you are not wired for the same. Praise the name of the living God. So you begin building by identifying the need. Jambo lingine ambalo tunaona Nehemia alipofanya hapa, ambalo ni la muhimu sana, hakuchukua ripoti ya ukuta with despair and desperation. Alichukua lile hitaji na akalielekeza kwa Mungu, kwa sababu alijua ya kwamba kwa Mungu kuna jibu. Praise the name of the living God. Yesu akasema kwa mwanadamu jambo hili ni ngumu, lakini kwa Mungu mambo yote yanawezekana. Praise the name of the living God. Hallelujah. Yanawezekana. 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 Mahali ambapo Mungu yuko mambo yote yanawezekana. Unajua kuna ripoti unaweza kupokea usikie ni kana kwamba hata mimi sina msaada. Ha? Upokee lile jambo na despair, hali ya kuona ya kwamba woi, sasa tutafanya nini? Hii ni shida kubwa. Lakini Nehemia aliona ya kwamba hata kama ukuta umekaa zaidi ya miaka 100, hata kama mfalme, because alipewa story, akaambiwa vile Ezra wameenda, vile walikuwa wamejaribu, vile kumekuwa na upinzani, vile hata mfalme ameandika barua na amesema huo ukuta usijengwe tena. Nehemia hakusema ya kwamba sasa mimi sina msaada, hii mambo ni mambo mazito. Wapendwa, if you are going to rise as a builder, you must trust in God. You must put your trust in God. You must allow God to revive your faith. Praise the name of the living God. Nehemiah brought a revival to the people of Israel in their faith in God. Nehemiah alisema, ukuta huu Mungu kama utakubali kuingilia kati, hakuna jambo ambalo ni ngumu kukushinda. Bwana asifiwe sana. Builders do not look at situations with despair. Praise the name of the living God. And discouragement. Na wanaona ni kama hakuna suluhisho. Builders ni watu ambao wanaangalia hali yoyote na wanasema Mungu akinisaidia. Praise the name of the living God. Hiyo ndiyo aina ya Joshua na Caleb, ya kwamba kama Mungu amependezwa na sisi, hata kama hii nchi iko na majitu, Mungu ako na uwezo kutupatia hii nchi. Praise the name of the living God. Hallelujah. Mpigie Bwana Yesu makofi. Hata kama nchi iko na majitu, Oh, kama Bwana amependezwa na sisi atatupatia. Hata kama tumeishi katika ngome za umasikini, Mungu akituangalia na macho ya huruma, hii jamii itakuwa na mamilionea. Hata kama hakuna mtu anapita masomo standard 8 ama form 4, Mungu akituangalia na macho ya huruma, hakuna jambo ambalo linamshinda huyu Mungu. Hata kama saratani haina dawa, Mungu akiachilia huruma zake, saratani itakauka na kuondoka kama homa. Ni kwa sababu huyu Mungu hakuna jambo linalomshinda. Praise the name of the living God. Brethren, we serve a mighty God. May God revive our faith, because Jesus is the same yesterday, today, and forever. He can do it again. Praise the name of the living God. Inaweza onekana kama kanisa imekuwa ikaboda, ni kama utukufu uliondoka, lakini wacha nikwambie, bado tunaweza kufufua imani yetu ndani ya Mungu na tukamtafuta na tukamwamini na akaja na akafanya mambo makubwa. Praise the name of the living God. Builder sio watu wanaangalia hali na macho ya kukata tamaa. Builders ni watu wakiangalia hali, wanaiangalia na macho ya imani na kumtegemea Mungu. Na wanasema, wewe Mungu ukinisaidia hii jamii itakombolewa. Mungu ukinisaidia hii huduma itaguza mataifa. Mungu ukinisaidia hii kampuni, praise the name of the living God, itakuwa msaada na baraka kwa wengi. Mungu ukinisaidia nitapita mipaka mababa walioshindwa kuipita. Stubborn barriers and limitations nitazipita kwa sababu wewe ni Mungu. Praise the name of the living God. Hallelujah. Jambo lingine ambalo Nehemiah alifanya ambalo ni la muhimu sana, he started to build in the spirit. Praise the name of the living God. Mambo yote huanza katika ulimwengu wa roho. Na kwa hivyo Nehemia alianza, Biblia inasema ya kwamba alikaa siku nyingi akifunga na kuomba. Hakuanza na the physical. Praise the name of the living God. Hallelujah. Because the physical began from the spirit. That is what the Bible tells us in the book of Hebrews, chapter 11 and verse 3. That the visible was created from the invisible. The Bible says, by faith we understand that the universe was formed at God's command, so that what is seen was not made of what is visible. Can you give us the same scripture in King James Version? Inasema hivi ya kwamba through faith we understand that the worlds were framed by the word of God, so that the things which are seen were not made of things which do appear. Praise the name of the living God. Nehemiah began to deal with things in the spirit realm. Praise the name of the living God. Alianza namna gani? Verse 5. Wacha tuendelee kusoma verse 5. Nehemiah chapter 1 verse 5. Nehemiah alianza na kumshukuru Mungu na kumuinua hata kama hali ni mbaya namna gani. The Bible says, then I said, O Lord, God of heaven, the great and awesome God, who keeps his covenant of love with those who love him and obey his commands. Nehemiah alianza kwa kumuinua Mungu, akamwambia, O Lord, God of heaven, the great and awesome God, I'll enter his gates with praise. Alianza kwa kumsifu Mungu. Wapendwa, hata kama hali yako ni mbaya namna gani, anza na sifa, anza na shukurani. That is a password. Praise the name of the living God. Haijalishi hali ni mbaya namna gani. Praise the name of the living God. No matter the condition. Hakuanza na kumlalamikia Mungu.
Na kumwambia Mungu, sasa ona vile umetuachilia watu wetu wanakaa kwa aibu. Nehemia alianza kwa kutangaza, wewe ni Mungu mkuu, Mungu wa kuogofya. Ha? Habakuku alisema hata mizabibu ikose kuzaa, hata ng'ombe wakosekane katika zizi, mimi bado nitamsifu Mungu wa wokovu wangu. Praise the name of the living God. Hallelujah. Unconditional praise to God should be your lifestyle. Praise the name of the living God. Telling God, I'll praise you unconditionally. Unajua kuna watu wamepatia Mungu condition za kumsifu. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Kuna watu unaweza kujua hata kanisani wakati wako na kakitu. Hata gitaa, hata kabla mwimbaji hajaanza kuimba, gitaa ikianza kuchezwa hivi, especially kuanzia tarehe 1 kwenda hivyo mpaka tarehe 7 hapo, kuna watu mpaka ukikosa kuimba wanakuuliza, brother, nikio taraini la Ngai. Ha? Kumbe ni kakitu. Hata ukimwangalia unaona hiyo suti ni mpya. Kiangalia unaona kiatu ni mzuri. Praise the name of the living God. Hapo sifa inaingia kuingia. Lakini lazima kuwe na Habakuka wanaosema hata wakati hakuna ng'ombe kwa zizi, hata wakati mizabibu haijazaa, hata wakati sijapata kazi, bado nitaendelea kumsifu Mungu wa wokovu wangu. Nehemia alianza kwa kumuinua Mungu. Bwana asifiwe sana. And then verse 6. Verse 6 akaendelea kwa kutubu dhambi zake na dhambi za watu wake. Let your ear be attentive and your eyes open to hear the prayer your servant is praying before you day and night. Alikuwa anaomba usiku na mchana. For your servants, the people of Israel. I confess the sins we Israelites, that is what we call identification repentance, including myself and my father's house, have committed against you. This is how spiritual builders pray. They repent their sins. They repent the sins of their father's house. They repent the sins of their clan, their tribe, their nation. Praise the name of the living God. Hallelujah. Wanaanza kwa kutoa toba mbele za Bwana. Wanaondoa vikwazo, wanaondoa vizuizi. Akasema, we have acted very wickedly toward you. We have not obeyed the commands, decrees, and laws you gave your servant Moses. God is not the cause of your problem. Hata wakati unakataa kumsifu, he is not the cause of your problem. We are the cause of our own problems. What the sufferings we go through are the consequences of our rebellion, of our wickedness. We have given the devil legality to come and torment us, to steal and to take away our inheritance. Watu wangetaka kumlaumu Mungu, lakini hawataki kuona ya kwamba wao wenyewe ndio wamefanya makosa. Nehemia alielewa ya kwamba hii hali, hata vile tuliachiliwa na Mungu, tukapelekwa mateka na mji ukabomolewa, ni makosa yetu, ni uovu wetu, ni sisi tuliwacha njia za Bwana. Praise the name of the living God. Hallelujah. Repentance is a kingdom principle for salvation. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kwanza kuokoka, and then even progress and restoration in your life is determined by that principle of repentance. Even for us to experience revival. Bwana asifiwe sana. Ni vizuri kuangalia mambo yale yamefanyika kanisani, uovu, machukizo, na kumwambia Bwana tusamehe. Praise the name of the living God. Hallelujah.
Nehemiah hakusema tu wao, alisema we have acted wickedly. Alitubu dhambi zake yeye mwenyewe. Hakuenda mbele za Mungu with a holier than thou attitude. Builders are people who humble before God and plead for God's mercy. For this is how we rise in this kingdom. Tunahitaji Mungu atuhurumie. Bwana asifiwe sana. Je, unataka kuwa builder in your family? Lazima ujue kutubu dhambi zako, dhambi za nyumba hiyo ya baba yako, na kwa jumla maovu yale yote ambayo yametendeka in your bloodline. That is how you start to build. Praise the name of the living God. Hallelujah. If you are building in the church, lazima ujue jinsi ya kuchukua uovu ambao na uasi ambao umekuwa ndani ya nyumba ya Bwana. Ha? Na unamwambia Bwana, ninatubu. Kama Mungu amekupatia na umeidentify the need to see the glory of God, the need to see revival, lazima basi katika hiyo eneo basi uende mbele za Bwana kwa toba na kumwomba Mungu msamaha. Praise the name of the living God. Mstari wa 8, wacha tumalize hiyo chapter. I think we are remaining with 3 more verses. Unasema, remember the instruction you gave your servant Moses, saying, if you are faithful, unfaithful, I will scatter you among the nations. But if you return to me and obey my commands, then even if your exiled people are at the farthest horizon, I'll gather them from there and bring them to the place I have chosen as a dwelling for my name. Look at this. He understood the promises of God. He understood the do's and don'ts. Praise the name of the living God. But if you return to me and obey my commands, then even if your exiled people are at the farthest horizon, I'll gather them from there and bring them to the place I have chosen as a dwelling for my people. And then the Bible says that they are your servants and your people who you redeemed by your great strength and your mighty hand. O Lord, let your ear be attentive to the prayer of this your servant and to the prayer of your servants who delight in reviling your name. Give your servant success today by granting favor in the presence of this man. I was cupbearer to the king. Bwana asifiwe sana. So Nehemiah also understood, he understood the promises of God. And he understood that these promises are conditional. That if you rebel, you'll be scattered. Huh? But if you come back and plead for mercy, even if you are in the farthest parts of the nations of the world, he will restore you back. Praise the name of the living God. Builders understand the promises of God. Lazima uelewe ahadi za Mungu, na ndiposa lazima uwe rafiki wa neno la Mungu. Uelewe Mungu amesema namna gani. Praise the name of the living God. So kusikia, kujua, kuelewa neno la Bwana, kujua ahadi za Bwana, kujua ni nini Mungu hapendi, ni nini anachopenda. Praise the name of the living God. Alafu Nehemiah was not selfish. Builders are not selfish people. Alisema hii maombi Mungu ninayoomba, mimi siombi kwa sababu tu yangu. I am praying for your servants, the people of Israel. Ha? Mimi naweza kukaa hapa na niendelee na maisha, lakini Mungu ninakuomba kwa sababu kuna watu wanateseka, kuna watu ambao wanaoumia, na hawa ni watu wameitwa kwa jina lako. Na Mungu akamkumbusha akamwambia, kwa sababu ya mabaki wale wanaokuogopa. Praise the name of the living God. Because there is always a remnant. Haijalishi kuna uovu kiasi gani, there is still a remnant.
Na Mungu hata wakati wa Ibrahimu aliintercede na remnant, akamuuliza kama utapata watu kiasi fulani, bado utaangamiza watu waovu na wenye haki. Naye Nehemia akamwambia Mungu, si kuna watu bado wanakuogopa? Si kuna watu bado wanaliheshimu jina lako? Si kuna watu bado wanafunga na wanaomba na wanakulilia? Si kuna watu Bwana wanatembea bado katika utakatifu? Kwa sababu ya hao, si ujionyeshe mwenye nguvu, si uondoe aibu, si uondoe mateso, si ujidhihirishe na utukufu wako na nguvu zako. Praise the name of the living God. Na Nehemia akaomba, akamwambia Mungu, nakuomba nipatie kibali mbele ya huyu mtu. I told you kings can be errant. Unaweza enda kusema hapo ati unataka kwenda kujenga ukuta ufungiwe ndani. Kulikuwa hata na gereza ya wafanyikazi wake. So Nehemia akasema, wewe Mungu ndio unaweza kunipatia kibali mbele ya huyu mtu. Najua huyu anaweza kuwa nyang'au. Because haamini Mungu yule ninaamini, na hatambui yule Mungu ninayetambua. Praise the name of the living God. Wakati unapo deal na watu wa dunia hii, ni vizuri kuomba Mungu akupatie kibali. We need the favor of God. Kwa sababu tuna deal na watu wa kila aina, watu wasiomjua Mungu, watu wasiomuogopa Mungu. Praise the name of the living God. Wapendwa, we don't live in a world of our own. Jina la Bwana ipewe sifa. Tunaishi katikati ya watu who don't care. They can kill, they can destroy, they can do anything. Praise the name of the living God. So Nehemia akaomba, kibali chako kikiwa juu yako, ninajua kwamba huyu mtu atakuwa msaada kwangu. Neno la Mungu linasema ya kwamba njia zako zikimpendeza Mungu, hata maadui wanakuwa na amani na wewe. Wale wangekuwa kinyume na wewe wanakuwa na amani na wewe. Praise the name of the living God. Si Mungu ainue Nehemia wa wakati wetu, watu walio na hekima ya kujenga. Huu ni mwaka Mungu anainua builders ambao watajenga katika maeneo tofauti. Have you identified the need? Have you identified your area? Have you received the burden? Have you understood your purpose? Have you understood how you are wired? In the mighty name of Jesus. Ama bado unapapasa papasa? Ndiposa tunahitaji maombi. Mungu siniongoze. Si tumeona neno ambalo linasema God is interested even with the small details of your life. Si nimwambie Bwana, kwa sababu wewe huongoza miguu ya wenye haki, si ukubali kuniongoza.